Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, mnyama Simba amemaliza safari yake ya kiporo dhidi ya KMC goli 2-1, lakini Joshua Mutale akiwa man of the show, man of the match, huku tunakwenda kuzungumza na mdau, mwanamichezo, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama kijana Last Born. Bwana Last Born, tumeshuhudia mnyama anamaliza kiporo chake cha mwisho, anapata matokeo 2-1. Mchezo ulivyouona kwako, man of the match Joshua Mutale, unaweza ukasema nini kiutaalamu?
Walicheza vizuri wenzetu wa watani Simba, wamedeserve kuchukua alama zote tatu muhimu, lakini nimefurahishwa pia na kiwango cha KMC. Nilivyokuwa na wadhania watavocheza kwenye uwanja huu dhidi ya Simba nikajua ni yale ya mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko huu nimemwona Stop amefanya kazi kweli kweli, Lanso pia naye amefanya kazi kweli kweli, mpaka kuna nyakati nikawa nasema hivi huyu ndo Mpanzu ambaye wanasema Yanga tunamuogopa, anashindwa kufurukuta kwa Lanso, itakuwaje sasa akija kutana na mabeki wa Yanga? Shughuli itakuwa inamaliziwa juu huko, hata afike kwenye upande ule wa pembeni ambao anatembea. Kwa hiyo hivyo tu Simba wamechukua alama tatu, lakini KMC nayo haikuwa timu mbaya sana kiwanjani.
Amechukua alama tatu, lakini KMC hakuwa timu mbaya uwanjani. Unafikiri mabadiliko ya benchi la ufundi ya KMC yameongeza kitu kwenye mechi ya leo?
Yeah, of course. Nadhani pia ukiacha individual mistakes za goalkeeper wao kwenye goli la kwanza kushindwa kucatch mpira ukaingia, nadhani kila kitu leo walikuwa wako vizuri kwenye matendo. Simba kama unavyojua ni timu kubwa, unapoipa chance moja wanapata goli. Angalia goli lao la Simba la pili analofunga Mukwala. Ni goli ambalo timu hizi ndogo ndogo zinafungwa sana kwa kushtukiza. Kwa hiyo kwa mabadiliko walioyafanya KMC kwenye benchi la ufundi, kikosi kilichoanza wameni surprise kidogo, tofauti na KMC walivyocheza na Yanga, KMC walivyocheza na Simba mizunguko ya kwanza. KMC iliyocheza hivi leo na Simba ndo KMC naijua mimi na ndo KMC ambayo ilicheza na Yanga kule Chamazi kabla tujaondoka kuhamia uwanja huu. Wamecheza vizuri kweli kweli. Yule Lanso ambaye nilikuwa najua kukaba leo nimemuona. Kwa hiyo nadhani wamedeserve kupata ushindi huo waliopata.
Joshua Mutale
Sisi tunafurahi kwa sababu yaani anawadanganya tena wanaingia kwenye contract, akichukua kwenye contract. Sasa wewe kina Mutale wakiondoka wakija wachezaji wazuri, unadhani Yanga tutachukua ubingwa? Kwa hiyo mimi nafurahia kuona anazidi kukiwasha. Unajua hata nyakati ambazo Yanga walikuwa wanacheza wale kina Kaseke, kina Sibomana, ilikuwa tu ikikaribia dirisha dogo la usajili au kubwa, unaona mchezaji kawaka. Yaani Kaseke ulikuwa unamuona kwenye dirisha dogo la usajili amewaka. Kwa hiyo huyu Mutale anajaribu kuwapeleka peleka. Kwa hiyo kama watamuongezea contract si shega tu, kwa sababu ndo njia zetu za kwenda kuchukua ubingwa. Kama tunavyoitumia njia ya goli la Juma Ladek Chasambi kuchukua ubingwa, ndo trick hiyo hiyo tunawapeleka huyo huyo Mutale, sijui amekuwa man of the match, sijui amefanya nini. Sisi shega tu, lakini sisi tunachojua Yanga bingwa ndugu yangu. Yanga bingwa. Tajiri nishakwambia Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga
Lakini mnaenda mahakamani, ligi tutafungiwa na FIFA na CAF. Ubingwa unapatikana wapi kwa Yanga? Mkienda, wazee wamesema wanaenda mahakamani.
Mzee Mguto si alisema waliahirisha dabi kwa sababu mtu asishuke kwa heshima ya mpira wa Tanzania. Sasa Yanga sasa sisi tunatumia busara hiyo hiyo kwenda kwenye mamlaka za juu watuambie nini kilitokea kwenye dabi ya Kariakoo. Watachagua tusicheze, watugaie, na pia wakitugaia alama moja sisi hatuwezi tukakubali, kwa sababu Yanga hii ninavyoiona sasa hizi mzunguko huu wa pili ilikuwa iangushe alama sehemu yoyote. Kwa hiyo hata kama wakikaa huko pia wakifikiria kuipa alama moja moja, Yanga pia nao hatuko tayari kuipokea hiyo alama moja. Kwa hiyo wao ndo watajua nini wanafanya. Yanga tupate alama zetu tatu, Simba watajua wenyewe watavyofanya, wawape tatu, wawape moja, watajua wenyewe. Lakini kikubwa msimamo uko pale pale, hatuchezi. Wao wataamua Simba wawe bingwa kwa kutokucheza mechi moja, Yanga ashushwe daraja, Yanga apokonywe alama 15. Sasa na shehe, si rahisi Yanga kumpokonya alama 15. Kama unampokonya alama 15 naye anakuangalia tu hivi. Wewe labda hujui mpira wa nchi hii. Yaani watapoamka tu hiyo siku kwamba Yanga tujaja kwenye mechi, marefa sijui walikuwepo, Simba walikuja, Yanga tunawakata alama 15. Ndio utaujua ukubwa wa Yanga uko wapi. Sasa hizi unaongea tu drama drama, si kwamba sijui hatuchezi, mnaona kama tunatania, hatukucheza pia. Barua likaja jingine, mnaona kama Yanga wanatania tania, tumeenda kasi, mmesema tumefeli, mnaona tunatania tania. Ila ukitaka sasa kujua ukubwa wa Yanga Afrika, subiri hiyo mechi watu kati alama 15 kwa sababu tujeje uwanjani, ndio utaona ukubwa wa Yanga Afrika. Sasa hizi uoni. Tulia kwanza hiyo mechi, tusipeleke timu hizo alama zikatwe, alafu utajua ukubwa wa Yanga Afrika uko wapi. Utajua Yanga Afrika ni kubwa au bodi ya ligi ndio kubwa Tanzania hii.
Bwana, asante sana.
Shukrani sana.